Barabara kubwa hii hapa ambayo mnaiona, ambayo hii barabara inaenda mpaka go down huko, na nyumba yetu sisi ni ile pale unavyoiona ile pale, yani zoom hapo muione ile pale ambayo mnaiona pale, na nyumba yetu hiyo ambayo nimekutoka kuonesha sasa hivi. Kwa hiyo barabara kubwa hii hapa, nyumba yetu ile pale, na barabara mtaani nilikuwa naionesha hii hapa ambayo inaenda mpaka kwenye ile nyumba ile pale. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu jamani, hii barabara mtaa ambayo inatoka mpaka barabara kubwa, alafu nyumba yetu ile pale. Kuna maana kuna barabara mtaa ambayo inaendelea mpaka huku kote. Umeona huku pembeni kuna nyumba nyingine imejengwa hapo, kwa ina maana nyumba yenyewe hii hapo ambayo tunataka ni iko sokoni inauzwa milioni 13. Barabara mtaa hii hapa, alafu nyumba hii hapo, alafu barabara kubwa ile pale. Kwa ina maana hapa na barabara kubwa ni karibu. Kwa ina maana nyumba yetu hii hapo ambayo inauzwa milioni 13. Mwingine ndo huyu hapo anaona anajenga. Kwa maana ni mtu tu kufanyia mazingira vizuri, maisha yanakwenda. Jamani, niko site hapa. Hii ni nyumba nimekuja kuiona. Ndugu yangu mmoja yuko Oman huko akaniambia, "Fabi, nenda kaniangalizie nyumba yangu, mradi tu unaweza ukanisaidia nipate mteja niweze kuiuza." Hii bwana iko Vikindu, sehemu moja panaitwa Cheka, ndo nyumba hii ilipo. Nitaingia ndani tupaangalie ni vyumba vingapi. Kama unaona hii hapa ni baraza hii na nguzo moja nzuri kabisa imetengenezwa vizuri kabisa. Ukiingia hapa unakutana na seble, seble moja kubwa zaidi, yani ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa kabisa, ni nzuri kabisa. Seble moja limetulia. Kama unaliona ile seble, yani kuonesha lote hili lote ni seble hili. Ukija hapa pembeni kuna dining. Kuna dining kama unaiona hii hapa pembeni. Ukitoka kwenye dining kuna I think hili hapa jiko. Unaona hili jiko, ina maana hii ni seble. Kutoka seble unaingia hapa kwenye dining. Dining hii hapa, ukitoka unaingia jiko hili hapa. Kuna maana hili hapa ni jiko, hii hapo ni store, hii hapa ni baraza, baraza la uani. Uzuri wake hapa mpaka shimo la choo tayari ile pale limeshachimbwa. Kuna maana utakaye kuja kuchukua labda mjengo inakuwa ni vizuri. Kwa ukija unakuja hapa kwenye unakuta hapa unakuta corridor, ambayo corridor unakuta chumba cha kwanza hiki hapa, unakiona chumba hiki hapa nzuri kabisa, mafundi wetu wamenyoosha vizuri kabisa chumba hiki cha kwanza. Ukija unaingia choo cha public, ina maana hapa unaweka kama viatu, unaweka kanini, unakuja hiki ni choo cha public kama unakiona hiki hapa choo cha public. Chumba kingine hiki hapa, unakuja hiki chumba cha tatu ndio hiki hapa. Chumba cha pili hiki kina master hiki hapa ni chumba cha pili ambacho pia kina master kama unakiona hiki kina master vizuri. Actually fundi wamejitahidi, wamejenga sehemu nzuri kabisa imenyooka. Hiki kina master. Unakuja tena hiki hapa kingine tena chumba kingine hiki hapa pia ambacho pia naambiwa kina master. Kwa hiyo ni vyumba vitatu, viwili master, kimoja cha kawaida. Kwa viwili master, kimoja cha kawaida. Mjengo jamani uko vizuri kabisa, umesimama. Ngoja niwazungurushe na huku nyuma mkapaone jinsi kulivyo. Huku ndo kuna karo, afu pia ndo mwisho wa mpaka huko huko huko. Kwa hiyo nataka niwazungushe huku mkapaone. Hili ni karo ambayo tayari imeshachimbwa. Hili ni
Sana huku inaendelea mpaka pale ndo pale tuliongeza tena mpaka 30.
mpaka kule usaule kule.
Kwa kuna 30 50 kwenda kule.
Huko ni kwa nyuma jamani, nilikuwa naonesha tu mazingira kwa nyuma jinsi ilivyo nyumba unavyoiona, msingi wake umesimama umenyoka kabisa. Umeona barabara kubwa ile pale, umeona ile barabara kubwa ile pale, na umeme unaona ule pale, bado nguzo tukuleta upande wa pili na kuja kwa ina maana barabara kubwa ile pale zinapita daladala zinaenda go down kule, si ndio? Mwisho zinaenda go down mwisho, kwa daladala zinaishia pale kwenye kile kibao, ndio unaona barabara kubwa ile pale. Kwa ina maana hii eneo liko karibu kabisa na barabara. Ukikaa hapa kwako unaona barabara kubwa ile pale. Ni nyumba nzuri, imeonyesha iko vizuri kabisa. Kama unakuja kuichukua, unakuja unaimalizia tu, mambo mengine yanasonga. Ngoja nikutembeze huku uione vizuri, uione jinsi nyumba ilivyo. Kote huku unavyoiona.
Kwa sababu tu watu hawakai, ndio maana majani yamekuwa mengi. Kama unaona kuna mwenzako mwingine yule pale naye anatengeneza mjengo mwingine. Kwa maana nyumba kama mnavyoiona hii hapa bado kumaliziwa tu, mambo mengine yasonge mbele. Kwa hiyo endelea nami kupitia hapa DTV. Kama unaitaka hii nyumba nitafute. Mwenyewe neti anauza kabisa milioni 13 bila udalali, bila chochote. Mwenyewe yuko Oman huko. Ukitaka hata namba yake ya simu nakupa, unaongea naye, lakini mwenyewe neti anauza milioni 13 hii nyumba ndivyo anavyoiuza.